Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema wizara yake haitalega kusimamia utekelezaji wa agizo la Rais ambalo pia utasaidia kufuatilia kwa ukaribu ubora na thamani ya zao la korosho ambalo liingizia taifa fedha nyingi za kigeni.
Ni maelekezo ya serikali kwamba korosho yote huku itapitia bandari ya Mtwara. Maagizo hayo ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, hayatabadilika. Kwa wote ambao wanataka kufanya biashara ya korosho wajipange. Tunashukuru tumetembelea bandarini, bandari imejiandaa vizuri sana kama alivyoeleza naibu waziri. Tumeona wamepunguza gharama, kutoa vivutio. Zaidi ya hapo, hapa bandarini wanafanya kazi masaa 24. Kuna mataa hayo hapo yanamulika. Kwa hiyo meli ikija kama ni kupakia, itapakia kwa muda wa kasi sana kwa sababu ya uwezo huo wa kufanya masaa 24.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari nchini TPA, Mhandisi Karimu Mataka, anasema mamlaka hiyo imeongeza eneo la kufanyia kazi ya kusafirisha shehena ya korosho huku akipunguza gharama ya tozo ya kukaa na mzigo kwa siku 14 bandarini bila ya mzigo, hali ambayo anaeleza kuwavutia wafanyabiashara wengi.
Kwamba sisi kama mamlaka ya bandari tuko tayari katika kuhudumia shehena hii na kwamba tumeongeza uwezo wetu wa kuhifadhi na kuhudumia korosho kwa kuongeza eneo. Eneo letu la mwanzo lilikuwa tunatumia square mita 12,500 kuhudumia shughuli zote za korosho, lakini sasa hivi tuna square mita 113,000, maana yake 900% imeongezeka katika eneo la kuhudumia.
Baadhi ya wadau na wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wamesema kuanza kutumika kwa bandari ya Mtwara kunatafsiriwa kuwa ni sehemu ya uchumi mkubwa kwa wakazi wake ambao wameiomba serikali kuwekea mkazo.
Kamkakati zile gari zinazopita usiku pale Lindi ukimbilia Dar es Salaam pale tuweke kaberia kamoja pale, kwamba kila gari ikipita pale inapigwa tanchi, sawa bwana, tunaelekeza mambo gani yafanyike, lakini na gari inabaki pale pale.
Pia imetutia moyo zaidi kuona kwamba viongozi wa ngazi za juu wa Wizara ya Kilimo wako hapa kufuatilia juu ya ununuzi wa korosho, uuzaji wa korosho mpaka usafirishaji wake.
Zao la korosho ni zao ambalo leo katika zao la mkakati nchi hii, lakini katika zao ambalo linaingizia pesa nyingi za kigeni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hakitakuwa tayari kuona kwamba kuna watu wanataka kuharibu mpango huo Mheshimiwa Rais na pesa nyingi alizozileta kwenye bandari, lakini pia pesa nyingi alizozileta katika pembejeo.